Kupitia maonyesho ya Saba ya mifuko na programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi Kanda ya kati ambayo yanafanyika mkoani Singida, wanawake walioshiriki katika maonyesho hayo wanaelezea namna walivyonufaika na kuepukana na manyanyaso ya waume zao kupitia wao kutokuwa tegemezi.
Mwanamke anayejishughulisha ni tofauti na ambaye anakuwa amebaki nyumbani. Unapokuwa umebaki nyumbani, ina maana wewe ni rahisi kunyanyaswa na kuweza kupitia unyanyasaji wa kijinsia. Isipokuwa mimi nilikuwa na washauri wanawake wenzangu wasikae majumbani, watoke. Sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa mikopo kupitia halmashauri. Kwa hiyo unatakiwa mnajitafuta watu mnaoaminiana, mnajiunga, mnakwenda. Mama Samia ametoa hela, kwa hiyo mnaenda mnajiunga na mnaweza kufanya biashara na ule unyanyasaji utapungua. Lakini ukikaa ukamtegemea baba, utanyanyasika mpaka siku ya mwisho, kwa sababu hata baba atakapokufa bado familia yake itaendelea kukunyanyasa. Mimi naishauri wanawake tutoe ile dhana ya kusema kuwa mwanamke anapotoka kwenda kujishughulisha ina maana anakuwa muuni. Hapana. Leo hii kama Mama Samia asingekuwa Mheshimiwa Rais amesoma na akajishughulisha, wazazi wake wakamtoa, asingekuwa rais wa Tanzania.
Mwanamke ambaye hajishughulishi anategemea kuletewa, kuna kupewa au kukataliwa kupewa, ndo anakutana na hizo mambo ya ukatili wa kijinsia. Lakini mwanamke anayejishughulisha hata kama asipopata, yeye tayari ameshajiimarisha, ameshakuwa mpambanaji tayari. Na mimi nawashauri akina mama wote walioko majumbani kujishughulisha, si kwamba ukipata pesa labda kama una mume ukamdharau mume wako, unatakiwa una heshima na mume wako, jishughulishe na biashara zako. Kwanza kuna mawili, sisi binadamu kuna kufa. Anaweza kafa mume wako akakuachia familia, wewe ukaiendeleza ile familia bila kupata shida.
Kwa sasa hivi hali ya uchumi, hata wanaume wenyewe wanapenda watu ambao wanaopambana kwa sasa hivi. Sifikiri kama kuna wanaume ambao wanahitaji sasa hivi mama akae nyumbani.
Mratibu wa Jumuiya ya Wakristo Tanzania CCT na mchungaji mkuu Bonde la Ufa Wilson Mwangu amewaasa wanawake kujishughulisha ili kuongeza thamani katika familia zao na kuepukana na masuala ya kunyanyasika kwa kuwategemea wanaume zao kwa kila kitu.
Mwanamke anapojishughulisha, kwamba uwezekano wa kufanyiwa ukatili unapungua kuliko yule ambaye hajishughulishi kabisa. Wakati wa kukaa kutegemea mwanamume akuletee kitu, wakati mwingine pia unaweza ukawa unasubiria mateso. Kwa hiyo umefika wakati fursa zipo, wanawake watoke, wajishughulishe na shughuli mbalimbali za kijasiriamali, walete kipato kwenye familia, na ndipo heshima yao itakapoendelea kuongezeka kwenye jamii, na watasomesha watoto wao, na kiasi kikubwa ukatili wa kijinsia utaondokana kwao na kwa watoto wanayowazaa.
Ni maonyesho ya Saba ya mifuko na programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo maonyesho haya yamefanyika kikanda mkoani Singida yakijumuisha mikoa sita iliyoshiriki. Mikoa iliyoshiriki ni pamoja na Tabora, Shinyanga, Manyara, Singida, Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine. Nikiripoti kutoka mkoani Singida, mimi ni Amina Rashidi na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.